Ndĩrona kagĩburĩire nĩ kwaria Gĩkũyũ. Okay. Ah, nĩtũgũkĩaria. Ah, sawa sawa. Ĩ, thengiũ nĩ gũkĩndirikana. Haya.
Mimi hata hapa nda. Kwani watu wako wajuangi nini? Watu wako wajui Kiswahili.
Ai, kwani mtu akiongea na mtu wao si anaongea tu lugha yenye unataka kuongea?
Ai. Nimesikia hapo nyumba, kwani mimi sioshangi nyumba? Alafu nimesikia Mbaluya, Mbaluya ai kaza unanichomea ndani ya mimi sikiangi Kikuyu.
Si nyumba.
Sawa tu. Mimi hapa ndahama ai je.
Ati ati Mbaluya.
Simesikia kusema Mbaluya.
Ai, mimi sijasema kitu kama hiyo.
Ai, hii hatuwezi kalishana hivyo.
Sasa unataka tu kuhama ati juu nimeongea Kikuyu, kwani wewe uongeagi Kiluya na watu wenyu?
Nenda hama. Unashinda unanisengenya ndani mimi sikiangi Kikuyu.
Wewe umesikia nimesema nini hapo?
Ai, simesikia ukisema wa nyumba.
Sasa nyumba kama uoshagi nyumba si uoshagi.
Unasema alafu unasema ukweli sioshangi.
Eh, si ndio uoshagi? Uoshagi nyumba.
Sawa.
Sasa kama unataka kuhama usishinde ati ukinipeleka hivi hivi, sema unataka kuhama.
Ai. Mi next month. Next month ninaama, mi naenda.
Ni hata unakuwa umenisinya sana. Ungetafuta excuse, ungesema tu juu mimi hata sijakusengenya. Hizo ni excuses za kuhama.
Shinda shinda tu uongee na watu wako unanisengenya sengenya. Ai, hiyo mimi siwezi.
Ni kama wewe uongeagi Kiluya yenyu. Wewe uongeagi Kiluya ukiongea na watu wenyu.
Nini unasikianga nini tunaongeanga tu kwa Kiswahili?
Wewe nyanya yako unamuongelesha Kiswahili na babu yako.
Mm, yangu yangu anajua Kiswahili.
Babu yako si mnapigaga hapa Kiluya ati ulimrai.
Mm. Shindo mchongo chongo.